Naam, vipi wa Kenya mahali popote pale mlipo, hujambo na karibu. Hapa ni Kenya Digital News. Mimi ni Mercy Blessing na leo hii tumetembea jijini hapa Nairobi, tusikie wale waliko katika serikali ndani wanasema vipi. Je, serikali imesaidia Wakenya vipi? Na unipishe tu niweze kuzungumza naye ajitambulishe na tuambie baadhi ya manifesto ambayo William Samoei Ruto ameweza kukamilisha kwa sasa tangia alipoingia katika usukani huu wa urais. Karibu sana.
Asante sana dadangu.
Naam.
Kwa majina naitwa Raymond Asintu. Mimi ni mkazi wa hapa Nairobi na nyumbani ni huko Western, mahali inaitwa Busia Butula.
Naam.
Na kuna swali wewe unauliza.
Naam.
Na kwanza mimi sipendingi niulize swali kama hiyo, kwa sababu kila Mkenya kila mahali anaona ile kitu inafanyika kwa hii serikali. Hii serikali tuliwaambia hii mwaka ni ya kufanya kazi. Hii mwaka hata nyinyi watu wa media hamtakuwa na nafasi ya kuuliza sijui serikali, mtajiona nyinyi na kwanza wewe unaelewa poti ya Mombasa vile inaendelea na unaelewa vile ilikuwa kitambo. Ni kwa sababu ya kazi na utendakazi wa hii serikali ya William Samoei Ruto. Kwa maana saa hii tunaona projection ya port iko 17% increase, ambapo saa hii inapokea 13 million cargo transit. Unajua hiyo ni pesa ngapi yenye tunapokea Kenya? Wale wa Kenya, unajua nyinyi watu wa media mnapendanga kuleta ile uvumi na propaganda ile ndio, lakini wacha tuwaambie ukweli ya kwamba saa hii port ya Mombasa inanawiri tangu since independent. Wewe ushaisikia kwamba JKIA imepata faida? Si nyinyi mnasikia tu ya kwamba ni hasara, ni hasara, tumeongeza 2 billion, tumeongeza 1 billion, lakini kwa mara ya kwanza since independent hiyo KQ imepata imefaida. Kana na hado dada yangu, sijui nikwambie gani achi. Enda Mumias nini Muhoroni Sugar. Sony Sugar. Sony Sugar saa hii imepata ile projection ya profit ya 113 million. Hiyo pia mtaki kuambia Wakenya? Hamtaki kusema hiyo ama mnataka tuambie?
Na diposa tuko hapa tuko jijini. Nimetangulia kusema kwamba tupo kutafuta Wakenya watuambie, je, wale wanapinga kwa nini wanapinga? Wale mnaunga kwa nini mnaunga? Na basi nyinyi mtupe facts.
Ndio hiyo nikiendelea dada yangu. Ukienda Mumias Sugar, since independent watu walikuwa wanasema oh, tumeweka nini sijui tumeweka investor, tumeweka investor na tuoni moshi. For the first time in 2 years tumeshapata kwanza moshi inawaka. Saa hii tunapata sukari ndio hii iko kwa shelf ya Mumias. Kuna watu wanasema ati kwamba sijui serikali nini sukari inatoka nje inakuja inapakiwa. Ni uongo mtupu. Uliza Salasya. Salasya ni mtu anakemea serikali. Salasya mwenyewe ameenda huko amethibitisha kwamba sukari inasia. Leo vile tunaongea na wewe saa hii. Leo mheshimiwa rais amekuwa pande ile. Unajua alikuwa anafanya nini? Yeye mwenyewe ameenda mpaka kwa miwa yenyewe akakata miwa. Amepeana bonus for the first time since independence. Hata mtupigie makofi. Since independent kila president mwanakuja huko hatujaipata nini Lake Region hatujaipata bonus, lakini leo watu wanakula nyama, si nyama iko kwa sufuria. Mnataka tuambie nini? Uhondo gani mnataka tuambie hii serikali? Serikali imefanya kazi na bado tunawaambia kwamba tutaendelea. Kitu ingine dada yangu yenye nyinyi mnaendesha uvumi, sijui ni watu wa media ama ni kina nani. Kuna wale mabwenyenye wale kateli wamejificha kando wenye wanang'ang'ania kupigania hii nini ya SHA. SHA is the best for all the insurance in Kenya and in East Africa. Let me say like that. Because SHA hii imetaka kushughulikia ule mtu wa chini. Ule mtu wa chini kwa sababu wale mahasla sisi tuliwaambia kwamba tutakuja kuwashughulikia. Hiyo ndio tunaanza kufanya kazi yao. Na sisi tunataka kuambia mahasla kwamba msisikie ile maneno mnaambiwa maneno ingine. Hatujawasahau. Saa hii sasa ndio tumeanza kugundua mahasla sasa wetu tunataka tuweke sasa hapo, tunataka tuwatoe chini. Saa hii tumetoa wakulima wa Lake Region. Tumewatoa chini, sasa wako na bonus. Kila mtu ako na nyama kwa sufuria. Sasa hivi mnakuja mnapinga hapa. Tunataka nini maskini kama ni mgonjwa apande ndege, aende nje free of charge.
Naam, Naam, tukiwa pale wiki iliyopita tumeona mama mboga pale wakiwa wamebeba wale watoto wao na wakaenda pale kwa waziri wa mambo na afya ambaye ni Deborah, na wakaweza kusema kwamba wameenda hospitali na hawajaweza kuhudumiwa vile mnasema kwamba SHA inafanya kazi. Je, shida iko wapi? Wakenya wanasema ukweli? Na je, labda nyinyi kama mko kwa serikali, labda nyinyi mnauzia debe ama mnauzia ile sera serikali yenu?
Kwanza dadangu, aje nikuulize, umeregister kwa SHA?
Naam. Nipo.
Upo?
Ila mimi sijaenda hospitali. Mimi nipo sawa, nashukuru Mungu.
Hujaenda hospitali. So wacha niwaambie wale wenye walienda kwa mheshimiwa wa health, unajua ni wale watu wanasukumwa muende mupendi jina ya serikali mbaya, kwa maana hata wenyewe hawajarejesta.
Naam.
Unajua if you are not a member you can't be serviced because hapo wana service member. First of all register. Hapa SHA ni kuregister tu.
Lakini walikuwa washarejesta ndio manake wakaenda kule kwenye zile nyumba ama ofisi za yule Deborah ambaye ni waziri wa afya hapa nchini Kenya.
Hey. Kwanza kabisa dada yangu, wacha nikwambie na usiniulize sana ili uonyeshe Wakenya kwamba kuna kitu mbaya inaendelea. Hii maneno ya SHA kulikuwa na shida kidogo ya kimitambo.
Naam.
Na hiyo kimtambo unajua tukicompare saa hii na vile mwanzo, at least kuna tofauti. Sasa hata wewe umesikia kuna wengine wametibiwa na wengine wamekuwa na challenges. Wale wa challenge ni mabwenyenye, wale makateli, wale wenye walikuwa wanakula pesa ya nini ya NHIF bila kufanya huduma, ndio wanajaribu kufanya namna koroga hii kitu. Lakini mimi nataka kuambia hivi, haturudi nyuma. Turudi nyuma. Na mimi nataka tena kumpigia sana sana shukurani sana huyo daktari anaitwa Matendechere. Huyo jamaa ni mtu mwenye wa tajriba ya hali ya juu ambaye amefanya kazi mzuri, mzuri sana na anaendelea kufanya hiyo kazi mpaka hakikisha kila Mkenya ako sawa. Na Matendechere tu, hata mimi namwambia saa hii, ng'ang'ana ndugu yangu, naona uko na uwezo, ng'ang'ana mpaka kila mtu anyamaze. At the end or the mid of this year, nakwambia tutakuwa tunaenda kutibiwa hata kabla tuja nini. Mwisho kabisa, ama uko na maswali mengine?
Naam, jana ilikuwa siku ya Jumapili tumemwona mheshimiwa aliyetimuliwa katika mamlaka Rigathi Gachagua.
Sasa unaniuliza nini?
Naam, nipe nafasi, nipe nafasi manake ipo katika manifesto ambayo William Samoei Ruto aliweka pamoja.
Yeah, okay. Okay. Yeah.
Aliweza kusema kwamba baadhi ya manifesto ambayo uliweza kuweka pamoja na William Samoei Ruto, kuna baadhi ambazo mambo kama mambo na housing aliweza kuambia William Samoei Ruto tuache kwanza masuala ya nyumba, kujengea Wakenya nyumba kwa sasa, tushughulikie mambo na mambo kama hospitali, mabil kama zile Wakenya wanazidi kuteta kuteta, na akasema kwamba hayo ni baadhi ya mambo ambayo ilifanya akatimuliwa katika mamlaka, na akaweza kusema kwamba Wakenya msitarajie kitu chochote kutoka kwa serikali ambayo yeye mwenyewe alikuweko ndani. Je, nyinyi mnasemaje?
Sasa dada yangu nikuulize, maana ya manifesto ni nini? Si ni mpangilio vile ya utendakazi wenu vile mtakuwa kwa serikali.
Naam.
Sasa ule deputy president aliye nini timuliwa akikuja kukuambia kwamba alikuwa anasema kwamba tusifanye hii tufanye hii, inamaanisha yeye ndiye alikuwa changamoto, ni chanzo cha changamoto yenye tunapata saa hii, kwa maana tulikuwa tunasema tufanye hivi, yeye anasema SHA bado tusonge nyuma.
Naam.
Na hii SHA, unajua hii SHA ilianza muda gani? Miaka iliyopita. Unajua Kenya hatujaipata mtu mwenye anaweza amua very painful decision kwa hii nchi kuendelea mbele, na sasa hii tumepata. Na waje nikuambie huyu nini deputy ambaye tulimtimua Riggy G, huyu ni debe tu, anatafuta mahali penye anachi.
Naam.
Hii ni mtu tunasema mtu anakufa maji, anatafutanga ile kitu yote anaweza shika.
Naam.
So mtu kama huyu tumuignore na tata tusikie maneno yake. Nikichangia kidogo, wache niingize kwa mwenzake ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Unajua saa hii dada yangu ati mtu anasikia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ataniambia watu ya kwamba Gen Z mjitetee. Kwani hii Kenya sisi tumeingia leo? Kwani watu wakipelekwa R.Yala, vijana wakipelekwa R.Yala, Uhuru Kenyatta alikuwa kwa uongozi ama kwa uongozi? Ufisadi wa KEMSA ikiendelea pale COVID, Uhuru Kenyatta alikuwa hapa ama hakuwa? So unajua kama umepewa nafasi ya kuongoza miaka 10 na umefanya yako, kaa chini, We angalia vile serikali inafanya kazi, kama kuna shida yoyote leta, kwa sababu sasa wewe ni baba wa taifa, ambapo unaleta unity kati ya serikali na, lakini kwenda anamaanisha kwamba kuna kitu ya maana William Samoei Ruto anafanya kwa hii nchi ambayo hawataki afanye. Hata huyu rais mstaafu hataki afanye, ndio kwa sababu watasema Ruto alifanya scorecard yake ilikuwa juu kuliko huyo, na hiyo ni iko kwa public domain, na hiyo tunajua hiyo kitu ndio inaendelea. Una swali lingine ama umeridhika?
Naam, tukimalizia, serikali ya William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu hapa nchini Kenya imebakia miaka 2, takriban miaka 2 na labda tatu robo aweze kukamilisha muhula wake wa kwanza kulingana na katiba yetu.
Yeah.
Je, kwa miaka hiyo ambayo imebakia mnajiona vipi na serikali? Je, itaweza kuhudumia Wakenya jinsi walivyoamka asubuhi na kupigia serikali iliyoko katika mamlaka kura?
Hiyo hata sio swali ya kuniuliza. Tunaenda kudeliver 99%. Hiyo 1% ni ile ya Riggy G amesumbua, ile hii watu wa Gen Z wametukoroga koroga, na hiyo tunaenda. Lakini kitu kuna, kabla sijaenda dadangu, nimesikia mmeanza watu wa media wameanza nini ruma ruma kidogo ya kwamba tena mnapanga kufanya maandamano ikifika nini Finance Bill 2025. Nawaambia dhubutu, jaribu round hii.
Watu wa media hawafanyi maandamano,
So unajua sasa, unajua hao ndio wanaletanga mambwembwe, ndio muone sasa hiyo mtu adhubutu, na mkipowapata muwaambie tumewapea warning mapema, wadhubutu.
lakini katiba inaruhusu.
Mwisho inaruhusu, lakini ile maneno walifanya ile sio haki. Unajua mahali penye haki yako inaishia, ya mwenzako inaanzia hapo. So kila mtu aangalie laini yake. Mwisho kabla sijaenda, iko mtu mwingine nataka mimi niongelezee kuhusu mtu na mbona. Kuna kijana kingine mna kana kuanga huko sijui ni Kalevi, kanaitwa Nuru Okanga. Hii siku nimemuona akipiga kichwa ati yeye kama atapigia nini, kama anaweza pigia Ruto kura, yeye ni mjinga. Mimi namtaka kumwambia huyu Nuru Okanga, Nuru Okanga, wewe ni mjinga kwa sababu leo umemuona, wewe umemuona dadangu akiwa Mumias, hujamuona?
Sijamuona.
Uhondo ndio hiyo. Huyo jamaa amekuwa Mumias, akienda kuangalia huyu rais ameleta nini, amefurahia. Unajua yeye alikuwa ameenda handout, unajua yeye, unajua sio mtu mwenye. Na tunataka kuambia Nuru Okanga, Nuru Okanga, tutaanzana na wewe kwanza. Unajua hii upuzi umekuwa nayo for so long. Huyu ni William Samoei Ruto na ako na wafuasi wake. Tutaonana na wewe mundu kwa mundu. Na tukisikia na ukimpata dada yangu, najua una uo unakuwa karibu na yeye. Ukimpata mwambie huko Jeevanjee wamesema ya kwamba afunge mdomo. Kata punguza mdomo kidogo. Kwa maana hii serikali inaenda kudeliver 99%. Mwisho kabisa, Waluhya, watu wa Western, utakuwa ng'ombe sana kama uta criticize this government. For the first time, Mluhya amepata mafanikio, Mjaluo amepata mafanikio. Wale watu mnaunga mkono walipata mafanikio ya serikali hizi zote. Baba, support hii serikali, ndio maana tunataka tuendeshe Kenya mbele. Na hii Kenya itasonga mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii Kenya lazima ibadilike, ndugu yangu, au mkubali msikubali, lazima itakubalika.
Naam, ni baadhi ya semi za ambao wako katika serikali wanazidi kupigia debe serikali walioko ndani vile umewasikia. Na mimi namaliza nikiambia kwamba cha mtu liwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Tafakari.